Hataki.
Wapenzi wasikilizaji na watazamaji, leo nataka kuchukua muda huu kukusimulia kisa ambacho ni cha kuvutia na kisa ambacho ni cha elimu sana katika wewe msikilizaji, katika wewe Mkristo na katika wewe mtu ulio hai. Hakika ni kwamba nataka nikwambie katika sayari ya dunia, katika makanisa mbalimbali na kupitia kwa wahubiri ambao ni wahubiri wanajulikana sana katika duniani, na zile vimbwanga na vituko wanavyofanya, ukisikiza hakika utashangaa. Kwa hivyo bila kupoteza muda na wakati, ningeomba ya kwamba tuombe ili ya kwamba tuingie katika kusimulia kisa hiki ambacho katika pitapita zetu tulikutana na msichana mmoja mwenye alikuwa anakaa katika mchi wa mhudumu mmoja wa pasta ambaye anajulikana sana katika dunia, na yale mambo aliona pale kulingana na nguvu zake za kuponya na za miujiza. Kwa hivyo usikose kusikiza na kufuatilia mpaka mwisho, na hakika utapata mambo ambayo yatakuelimisha wewe sana, ili ya kwamba ujue kwenye unastahili kuingia na kwenye unastahili kuingia. Tuombe. Baba wetu mtakatifu, kwa unyenyekevu tunakushukuru kwa sababu ya neema na mibaraka zako. Asante kwa sababu ya nafasi ya kupendelea sana umetupatia kama wana wako katika masaa haya. Tutakapoendelea kujifunza neno lako na kupitia kisa cha dada wetu vile anatusimulia kadiri na yale amekumbana nayo katika poma la mchungaji, zaidi ya yote utunemeshe, utuelekeze, na tukimaliza tuwe tumenemeka katika dunia hii na katika ufalme ujayo. Ndio ningekuomba letu kwa imani kupitia kwa jina la Yesu aliye mwana mwombezi wetu. Amina. Kwa hivyo ndugu mpendwa, kuna vile Biblia inasema, ningetaka uandamane pamoja nami mpaka kitabu waraka wa kwanza wa Yohana 4 mstari wake ule wa kwanza. Maandiko inasema wapenzi, msiamini kila roho. Kwa hivyo Mungu wetu anatushauri na kutuambia ya kwamba tusije tukaamini kila roho. Yaani ukikutana na mtu mhubiri barabarani, njiani, mahali popote, wewe kwa sababu kuna shida, uko na changamoto, umekimbia, unataka kuwekelea mikono, unataka kuombee. Wengine wako na mishumaa, wengine wanatumia maji, wengine ni mafuta, au wote imekuja kugundulika kwamba ni waragai na wanatenda mambo ambayo hayaambatani kulingana na imani ya Yesu Kristo bila alipokuwa akiponya katika dunia hii. Naendelea kusemaje? Bali sijaribuni hizo roho. Lakini Mungu anatukubalia ya kwamba katika sayari ya dunia tujaribu kila roho. Kwa hivyo ni vizuri kusikiza mtu anapohubiri, kusikiza mtu anapoimba na kusikiza mtu anapoeneza mambo yake, ili zaidi ya yote yatafakari kimaandiko, ukaone ya kwamba kama yanaambatana kimaandiko. Naendelea kusemaje? Kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Kwa hivyo ndugu wapendwa, Yesu anapotuambia maneno haya anatuonya akituambia ya kwamba kwa nini tujaribu kila roho. Siku hizi nasikia kila mmoja anasema Yesu ni Bwana, lakini yeye ni mwabudu shetani. Mwingine anasema Yesu ni Bwana, lakini yeye anafuga nyoka. Mwingine anasema kwamba Yesu ni Bwana, lakini amefuga kope. Vile vitu anatumia ni vile vitu ambavyo ni za uchawi, za mizimu, ili ya kwamba kujiendelesha katika maisha. Ndio sababu ukisikiza hapo mbele kuna kisa cha msichana mmoja ambaye mwenye alikuwa anaishi katika boma la mmoja ambaye ni pastor anatambulika sana katika dunia hii, na zaidi ya yote yale mambo aliona pale katika vile vyenye alikuwa anavilisha, ukisikiza hakika utashangaa. Endelea kusikiza hadi mwisho ili kwamba tukiendelea tuone vile mambo iko.
Tulidhani tutakukuta ni mtu ambaye amechanganyikiwa, lakini tumekukuta ni mtu ambaye uko timamu, uko vizuri, uko safi kabisa. Hivi ni kwa nini unaishi maeneo haya?
Mimi nimeamua tu kuishi huku kutokana na mambo ambayo yamenitokea. Kwa huwa naona kwamba sipendi kukaa na watu na naona tu nikae mwenyewe, refresh mind.
Aha. Sawa, labda kabla hatujafika mbali zaidi, mtazamaji angependa kufahamu labda kwa majina unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Oresta Mkwela.
Aha, sawa. Dada Oresta, labda kidogo ungejitahidi kuongeza sauti ili mtazamaji aweze Sikia kile ambacho unakizungumza. Mtazamaji wangu, nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, utabonyeza kisha utatani on notification, na ukifanya hivyo tayari unakuwa umejihakikishia kupata update na habari zetu. Tunaendelea kupiga story na dada yetu. Sasa kikubwa ambacho wengi wanakuchukulia kwamba wewe labda umechanganyikiwa, unajisikiaje mtu akikunyoshea kidole na akisema wewe umechanganyikiwa, ili hali wewe ni uko timamu kabisa?
Najisikia vibaya kwa sababu mimi niko timamu, ila tu kuna kitu ambacho kinanifanya nikae mwenyewe, lakini wao ndo wananichukulia hivyo, ila mimi niko timamu kabisa.
Sawa. Na tumekuona, tuliambiwa kwamba unaishi huku porini, lakini tunakuona upo katika hali nzuri kabisa, yani ni mtu ambaye unaoga, ni mtu ambaye unanawa, hauna dalili za kwamba unaishi huku. Hivi ni nini ambacho kinakufanya ukae huku na unakaa labda huku kwa muda gani?
Huku huwa nakaa hata masaa 3 4. Baada ya hapo narudi zangu nyumbani.
Sawa. Labda sasa mtazamaji angependa kujua sababu labda ni nini imekufanya ukakaa huku porini.
Sababu ambayo inanifanya nikae huku, kuna mambo ambayo yamenitokea. Yaani huwa yananiumiza kichwa. Kila ninapokaa naona yananijia kwenye kichwa changu, yananijia kwenye ufahamu wangu. Ndio maana naamua tu kukaa mwenyewe.
Sawa. Mtazamaji, nadhani nikukumbushe kwa wewe ambaye bado hujasubscribe na kuomba usubscribe hapo, kisha utatoa maoni yako hapo kwa kile ambacho utasikia kutoka kwa dada. Labda ni kipi hicho ambacho wewe kinakufanya ukakaa huku? Unasema ni mawazo. Ni nini ambacho kinakufanya ukakaa huku?
Kitu ambacho kinanifanya nikae huku na mjomba wangu, nilikuwa nimempigia simu, nimwambia mjomba, naomba unitafutie kazi. Akasema sawa.
Mjomba alikuwa huku huku au alikuwa wapi?
Mjomba wangu alikuwa Dar es Salaam.
Alikuwa Dar es Salaam.
Ndio.
Ndio.
Basi siku hiyo akanipigia simu akaniambia, anko, uliniambia kwamba unahitaji kazi. Kazi tayari nimepata, lakini kazi hiyo sidhani kama utaiweza, maana ni kazi za ndani. Nikamwambia anko, mimi niko tayari kufanya kazi hata iwe ya ndani, kwa sababu naona tu nipo tu nyumbani, sina kazi yoyote.
Sawa.
Akasema sawa.
Labda nikukatishe kidogo. Kabla ya hapo uliwahi kuwa umesha jaribu kufanya hiyo kazi ya ndani au ilikuwa ndo mara yako ya kwanza?
Sijawahi kufanya, ndo ni mara yangu ya kwanza.
Na wewe labda kichwani mwako baada ya kukuambia kwamba kuna kazi ya ndani ulihisi kwamba itakuwa ni rahisi au kutokana tu na maisha kwamba ukasema liwalo na liwe?
Kwa binafsi yangu mimi nilihisi kwamba kwa sababu kazi za ndani hata nyumbani huwa nazifanya, nikahisi kwamba tu ni kazi ambayo ni rahisi, kwa sababu hata nyumbani nafanya kazi za ndani.
Sawa.
Kwa hiyo niliona tu ni kitu ambacho cha kawaida. Lakini nilichoenda kukutana nacho sikutarajia.
Ni wapi sasa ambako ulikutana nacho? Yaani ni kwa mjomba wako au wapi? Sasa tunataka tujue. Mimi ninataka kujua na mtazamaji anatamani kujua ni kipi ambacho ulikutana nacho na ni wapi na ilikuwaje?
Nilikutana nacho nilikokuwa nafanya kazi kwa huyo bosi.
Kwanza huyo bosi alikuwa ni wa kike au wa kiume?
Bosi wangu mimi alikuwa ni wa jinsia zote mbili.
Manake alikuwa ni mtu na mke wake.
Ni mtu na mke wake.
Walikuwa labda wana familia kwamba wana watoto au walikuwa ni wao tu?
Walikuwa ni wao tu, walikuwa hawana familia.
Walikuwa hawana familia.
Ndio.
Na maisha yao yalikuwaje? Kwa sababu imezoeleka kwamba mtu ambaye anatumia mfanyakazi wa ndani anakuwa na maisha mazuri, labda kwa wao maisha yao yalikuwaje?
Walikuwa kiukweli wana maisha mazuri. Sio kwamba walikuwa wana maisha tu yale ya chini, walikuwa na maisha mazuri, tena mazuri sana. Kila kitu kipo, ni wana magari. Maisha yao yalikuwa ni mazuri sana.
Na umri wao labda ulikuwa umeenda sana, kwa sababu umesema walikuwa hawana watoto, kwa sababu tumeshazoea kwamba labda watu wa umri fulani lazima wanakuwa na watoto, kwamba wao umri wao ulikuwaje?
Hapana, umri wao ulikuwa tu ni wa kawaida.
Wa kawaida.
Ni vijana bado.
Ulihisi kwamba walistahili kutokuwa na watoto?
Hapana.
Walistahili kuwa na watoto.
Ndio.
Ehe, sawa. Tunaendelea hapo. Mtazamaji wangu nakuomba ukomenti hapo, lakini kikubwa zaidi kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, usubscribe kabisa ili usipitwe na mikasa mbalimbali, kwa kuwa mkasa ambao anautoa dada yetu hapa sio kwamba anatoa Kwa ajili ya kukufurahisha, bali anatoa kwa kukupa elimu. Kuna kitu pengine wewe changamoto umeipitia, unaweza ukawa unaipitia ni sawa na aliyoipitia dada yetu. Kwa hiyo baada ya kupokelewa, ni walikuwa watu wa aina gani? Je, walikuwa ni wanakuchukuliaje wewe? Kwa sababu imezoeleka wafanyakazi wa ndani wamekuwa wakidharaulika sana.
Mimi niseme ukweli, walikuwa hawanidharau, walikuwa wananipenda. Walikuwa wananijali. Walikuwa hawanichukii, yani kiufupi walikuwa wananipenda.
Sawa sawa. Aha, na nini kilifata na labda ulifanya kwa muda gani kazi pale?
Pale mimi kazi nilifanya mwaka.
Ulifanya mwaka mmoja.
Mwaka mmoja, lakini nilivumilia sana. Kwa sababu nilikuwa nikipika chakula. Unapika chakula unaambiwa ile jioni unaambiwa chakula kuna chumba ambacho kimoja walikuwa wamesema kwamba hicho chumba hakifunguliwi.
Yaani chumba hakifunguliwi kwa maana gani? Kwamba inakaaje hapo, labda utueleshe vizuri.
Wao waliniambia tu kwamba chumba hiki hakifunguliwi. Vyumba vyote vinafunguliwa lakini hiki hakifunguliwi.
Kwamba wewe huruhusiwi kukifungua.
Yani mimi siruhusiwi kukifungua kile chumba. Basi na mimi nikatii kweli, lakini sasa cha ajabu ambacho kilichokuwa kimekuja kunifanya ni staajabu, wakawa niambia kwamba jioni ukipika chakula unapeleka pale, unasimama pale mlangoni unapitisha chini kila siku.
Na
hiyo ndio kazi ambayo nilikuwa naifanya.
Sawa. Na wakati huo wanakuambia kwamba hiko chumba hakifunguliwi, lakini bado upitishe chakula kwa chini, kwamba sasa mtazamaji, nadhani unapitia kile ambacho nakipitia mimi. Sasa kwamba hiko chumba kilikuwa na ukubwa gani? Wewe ulihisi ndani kuna watu au kuna nini wakati ambapo unaambiwa wewe unapitisha chakula chini?
Mwanzoni nilikuwa sihisi chochote. Lakini baada kadiri ya siku ambavyo zilivyokuwa zinazidi kwenda, nikaanza kuhisi kwamba kwa nini niwe napika chakula kila siku jioni, halafu nakipitisha pale chini ya mlango, anayekula chakula hicho ni nani? Majibu nikawa sipati.
Na chakula ulikuwa unaambiwa upike cha aina gani? Kwamba kuna chakula aina fulani au ulikuwa unapika chakula chochote kile?
Kulikuwa kuna aina ambacho chakula nilichokuwa napika.
Ni chakula gani?
Ugali na nyama.
Na nyama. Kwa hiyo ilikuwa ni kila siku ni ugali na nyama au kwamba kuna muda unabadilisha chakula, kwamba muda wote chakula kilikuwa ni aina moja?
Ni aina moja.
Ni aina moja tu.
Ndio.
Mtazamaji, haya ni mambo mazito. Kwa hiyo baada ya kuwa sasa unafanya hivyo, nini kiliendelea sasa?
Mimi binafsi yangu nikawa sasa nataka kujua, nikawa na shauku, nataka kujua hiki chakula kila siku ninachoingiza humu ndani chini hapa ya mlango ni nani ambaye anayekula?
Na imezoeleka kwamba ukitumia vyombo ambavyo vinaingizwa mle ndani labda lazima vitatolewa nje. Sasa labda wakati unaingiza hivyo vyakula, vyombo vilikuwa vinatoka au ilikuwa inakuwaje?
Vyombo vilikuwa vinatolewa.
Anatoa nani?
Mimi sifahamu.
Yaani hebu tueleweshe hapa, tuelewe kwamba ina maana kwamba ukiweka chakula vyombo tena vinakuwa vinatolewa vyenyewe.
Ukiamka asubuhi unakuta vyombo viko mlangoni.
Viko mlangoni.
Navichukua vyombo naenda kuvisafisha.
Mtazamaji, haya ni mambo ya kutisha sana. Kwa hiyo sasa wewe ina maana ulikuwa unachukulia hilo swala ni katika hali ipi? Je, ulijua kuna watu wamefungiwa au ulijua wewe wakati bado hujajua siri ya hicho chumba ulikuwa unajua ni nini ambacho kinaendelea?
Kiukweli nilikuwa sijui chochote. Kwa sababu nilikuwa sijui mle ndani kuna kitu gani na kuna nini. Na ndio maana nikawa nina shauku ya kujua humu ndani kuna nini. Mwisho wa siku nikasema muda ambao walikuwa wameniambia nipeleke chakula, kweli siku nikapitisha chakula chini. Nikawa kikawa tu, yani ukishaingiza pale chini chakula ile sahani huioni. Nikatoka kidogo. Nikawa nimesimama hivi kwenye kona. Nimesimama kama dakika hivi. Ikabidi nifungue.
Ufungue kile chumba.
Kile chumba. Nikafungua. Kufungua nilichokutana nacho.
Ulikutana nacho nini?
Hey.
Kwa sababu funguo za kile chumba, maana funguo za mle ndani zote zipo sehemu moja.
Ah, zipo sehemu moja. Kwamba ulikuwa unajua kila chumba kwamba hii funguo ya wapi, hii funguo ya wapi.
Kasoro funguo moja tu ndio yenyewe hiyo ilikopo haitumiki. Kwa hiyo ikabidi siku hiyo nijaribu, ndio nikafungua. Nilivyofungua nilikutana na watu wapo wanne wamevaa nguo nyeupe.
Nguo nyeupe.
Wanagombaniana
kile chakula ambacho umetoka kukiweka.
Ndo wanagombaniana sasa kile chakula.
Na kwa kuwaangalia hao watu uliona wana sura za kawaida kama mimi na wewe hapa, au uliwaona wana sura zipi?
Kwa kweli mimi hata sura zao siwezi kuzielezea. Walikuwa na sura ambazo yani sio za kibinadamu.
Yani hazielezeki.
Huku ni binadamu. Ila huku sura zao zilikuwa yani haziwezi kuelezeka.
Mtazamaji, haya ni mambo mazito sana, lakini nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, utabonyeza maneno hayo kisha utaturn on notification, na ukifanya hivyo tayari utakuwa umejihakikishia kupata update na habari zetu. Tunaendelea kupiga story. Kwa hiyo sasa, baada ya kuona hivyo, nini ambacho ulikifanya? Yani ni uamuzi gani sasa? Umeona vitu vya ajabu, umeona watu wasioelezeka, uliamua kufanya uamuzi gani? Na ikumbuke kwamba hicho chumba wewe ulikatazwa kutokukifungua.
Baada ya kufungua tu kile chumba natoka tu nikakutana na bosi.
Ukakutana na bosi?
Ndio.
Huyo bosi sasa alikuwa ni yule mwanaume au mwanamke?
Bosi alikuwa ni mwanaume.
Mwanaume.
Ndio. Akaniuliza. Kwanza akaniita, Oresta. Nikaitika be. Nilikwambiaje? Nikamwambia samahani bosi.
Wakati anakuambia alikwambiaje, wewe ulijua anakuambia alikwambiaje kuhusu nini?
Nilijua kwamba aliniambia, alinipa sharti kwamba nisifungue kile chumba. Kwa hiyo nilijua tu kwamba nimekosea. Maana nimkuta amesimama mlangoni. Akaniambia nilikwambiaje? Nikamwambia samahani bosi. Akasema si nilikwambia hiki chumba usifungue. Hiki nini ambacho umekifanya? Kwa nini unataka kuyafanya maisha yangu yawe magumu? Kwa nini unataka kufanya maisha yangu yawe mabaya? Nikamwambia bosi samahani. Akaniambia kwa hiki utakilipia.
Wakati anakuambia maneno hayo mazito kwamba kwa hiki utakilipia, alikuwa na hali gani? Je, alikuwa ni mtu mwenye hasira au alikuwa anaongea kawaida kama anavyoongea?
Alikuwa ana hasira sana mpaka anatetemeka.
Yaani ana hasira mpaka anatetemeka. Na wakati anarudi muda huo, manake ilikuwa ndio muda wake wa kurudi kutoka huko alikokuwa kazini au kokote, au ilikuwa tu imetokea kama dharura kuja?
Alikuwa ndani.
Yeye alikuwa ndani.
Maana kile chakula si napika jioni ambapo tayari wao wamesharudi kazini. Kwa hiyo ukishaandaa chakula mezani, unavyoandaa chakula mezani unaacha mezani wao wana nani wanakula, ndio unaenda sasa kule kupeleka chakula.
Aha. Kwa hiyo manake yeye alikuwa ndani.
Ndio.
Na labda nyumba ilikuwa na CCTV kwamba tuseme aliangalia labda kwenye CCTV?
Hapana.
Nyumba ilikuwa haina CCTV.
Ndio.
Mtazamaji wangu, haya ni mambo mazito sana, lakini nikukumbushe tu wewe ambaye bado hujasubscribe, chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, utabonyeza maneno hayo kisha utabonyeza alama ya kengele, na ukifanya hivyo tayari unakuwa umejihakikishia kupata update na habari zetu. Tunaendelea kupiga story na dada ambaye wengi wamemchukulia tofauti, wengi wamemchukulia amechanganyikiwa, kwa nini anaishi porini, lakini ana sababu zinazomfanya akae huku, apendi kujichanganya na watu kutokana na mazito ambaye alikutana nayo. Sasa kivipi sasa baada ya hapo nini ambacho kilifata? Umeshaambiwa kwamba nini ulikatazwa na hivyo na bosi wako, wewe ulifanyaje hapo?
Kiukweli hata mimi pia kwanza sikuangalia maneno ambayo ananiambia yeye, bali mimi nikawa na hofu na kile ambacho nilichokutana nacho kule ndani. Maana ni vitu ambavyo vya ajabu. Kwa hiyo nikawa na hofu na vile vitu vya kule ndani. Yeye alikuwa anaongea na mimi, lakini mimi mawazo yangu yote yalikuwa kule ndani. Baada ya hapo mimi nikatoka nikaenda chumbani kwangu. Basi nikawa kama vile yani kisaikolojia, yani kama vile Sipo sawa yeye.
haupo sawa.
Basi kabidi hapo bosi afoke, akafoka mwenyewe.
Akaingia chumbani kwake, akawa anaingia tu anatembea tembea. Mke wake naye akatoka. Vipi? Akasema si tulimwambia kile chumba kile asifungue, lakini yeye leo amefungua. Yule mwanamke naye akasema, kwani mume wangu, kwani hicho chumba kwani kina nini? Mpaka useme kwamba hiko chumba kisifunguliwe? Maana inaonekana hata mwanamke pia naye kumbe alikuwa hajui chochote. Basi ikabidi mwanaume amwambie kwamba mimi nilishasema kwamba kile chumba kisifunguliwe, lakini yeye leo amekifungua.
Ina maana kumbe amri ya kuto kukifungua chumba hata mke wake pia alikuwa ameamrishwa hivyo kwamba kile chumba kisifunguliwe.
Ndiyo. Maana hata pia na yeye pia hata mke wake wote sio ananipa masharti, waliniambia kwamba kile chumba kisifunguliwe. Lakini kumbe mwanamke alikuwa hajui chochote.
Aha, sawa. Sasa ilikuwaje, ulifanikiwaje kutoka na umeambiwa hayo maneno? Ilikuwaje kwaje mpaka ukaweza kujitoa kwenye ile familia?
Kujitoa kwenye ile familia ikabidi mimi nimpigie simu mjomba ambaye yeye ndo aliniunganisha kwa yule bosi. Nikampigia simu, nikamwambia bosi, mjomba wangu ikabidi afike. Akasema mjomba wangu amenipigia simu. Amesema vitu ambavyo alivyokutana navyo hapa ndani ni vitu vya ajabu na wewe umemtishia. Kwa naomba uniambie kuna nini? Basi ikabidi bosi aanze kumwambia kwamba mimi nilimwambia kwamba chumba fulani asifungue, lakini yeye amefungua. Akamwambia sawa, sasa kwa nini mpaka umtishie? Umwambie kwamba kitakachokukuta kibaya, kwa nini mpaka useme hayo? Akamwambia sasa naondoka na mjomba wangu, chochote kitakachomtokea nitajua ni wewe. Basi mimi ndo nikaa pale nimekusanya kusanya nguo zangu, nikaondoka na mjomba.
Aha, ukaondoka na mjomba. Labda sasa yeye wakati unaondoka kwa kipindi hicho ulikuwa unadai mshahara wowote au ilikuwaje kwenye swala la malipo, kwamba kwa sababu uliondoka kabla ya muda wa mkataba wako nahisi?
Kiukweli nilikuwa nadai. Kwa sababu alikuwa ananilipa kila baada ya miezi mitatu.
Kila baada ya miezi mitatu.
Ndio.
Na wakati unaondoka, kwa maana hiyo alikupa kiasi ambacho ulikuwa unastahili kupewa?
Hapana.
Hakukupa chochote?
Hakunipa chochote.
Mtazamaji, haya ni mambo mazito ambayo wanapitia ndugu zetu wanaosaidia kazi za ndani. Sasa baada ya wewe kutoka, umeondoka na mjomba wako, ilikuwaje ukarudi tena huku mkoani?
Nilivyofika kwa mjomba nikamwambia mimi nahitaji kurudi nyumbani. Mimi nahitaji kurudi nyumbani. Akaniambia hapana, ubaki hapa, utaishi na mimi ukiwa sawa basi nitakutafutia kazi sehemu nyingine, au mimi mambo yangu akikaa vizuri nitakupa mtaji ufanye biashara. Nikamwambia hapana, siwezi kwa sasa hivi kwa sababu akili yangu kwanza haipo sawa. Na kwanza sitamani yani hata kukaa hivi na watu, natamani tu nikae mwenyewe muda mwingi. Basi mjomba ikabidi anipatie nauli, nikarudi kwetu.
Aha, sawa. Na ukarudi mpaka ukafika huku. Sasa na wakati labda umefika huku, hakuna chochote labda ambacho kimekutokea ukahisi labda kinahusiana na lile tukio ambalo umeliona kule?
Kiukweli napata shida sana.
Shida gani?
Yaani ikifika usiku naona wale watu wananijia.
Wanakujia?
Ndio.
Sawa. Na labda sasa sababu ambayo ikatufanya tukakutafuta kwa sababu tumeona huku unakuja huku. Sasa kwa nini hasa yani sababu kubwa mpaka inakufanya uje huku? Kwa nini usio unakaa unapiga stori na watu pengine mawazo yatatoka?
Ndio hivyo, kutokana na changamoto ambayo nimekutana nayo na vitu ambavyo naendelea kukutana navyo nikilala usiku na yani wale watu wananijia na yule bosi wangu ananijia usingizini, yani hivyo, yani sina raha kiukweli.
Labda unawaambia nini? Kwa sababu wengi ambao wametuelekeza mpaka tukafika huku wanasema kwamba haupo sawa, kwamba umechanganyikiwa. Unawaambia nini ambao wanakuambia hivyo ili kuwaaminisha kwamba wewe uko sawa tu?
Mimi nataka tu niwaaminishe kitu kimoja. Mimi sio kwamba nimechanganyikiwa, mimi sio kwamba ni chizi. Mimi nina akili zangu timamu, lakini kutokana na vitu ambavyo nilivyokutana navyo nipo kama nina msongo wa mawazo. Ila mimi niko timamu.
Sawa. Labda swali lingine, labda una mchumba?
Mchumba ninaye.
Unaye?
Ndio.
Na anajua hali unayopitia?
Anajua.
Sawa. Nilikuwa nataka ili kama yeyote atakaye kuona hapo Aseme kama amempenda binti, lakini jamani, kama hata ukimuona basi bwana, binti ameolewa. Kwa hiyo haya ni machache ambayo ameyazungumza. Najua wengi wanapitia changamoto kubwa. Kwa hiyo kama una chochote cha kumwambia, unaweza ukashuka chini ya maoni hapo ukamwambia chochote akakusikiliza, hata atakusikiliza ushauri wako. Sina mengi la ziada, chao.
Mpendwa, ninafikiria ya kwamba umesikiza huyo msichana vile anasimulia kisa hicho na yale aliyokumbana nayo katika utendakazi wa ndani pale nyumbani penye alikuwa ameachiliwa na mwajiri wake. Na huyu ni mhubiri ambaye watu wanamthamini sana, watu wameenda kwake wengi, wanasema kwamba anaponya kupitia kwa kutumia maji, kupitia kwa kutumia mafuta na kuambia watu pokea nyota. Lakini sasa ona nyota unazozipokea ni za namna gani? Umesikiza vile amesimulia? Mimi sijui kama ni ukweli ama ni uongo, sababu tulikuwa katika pita pita zetu na akasimulia kisa hicho tulivyokumkuta kwamba ako kichakani, kumuuliza ni kwa nini akaelezea maneno hayo. Kwa hivyo ndio sababu Mungu anaendelea kutuambia Yesu Kristo akiwa katika sayari ya dunia. Tukiangalia katika kitabu cha Mathayo, Mathayo ni 7 fungu lake lile la 21, maandiko inasemaje? Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Kwa hivyo ndugu mpendwa, sio wote wanaosimama katika mimbari mitakatifu wakisimulia ya kwamba Bwana Bwana watakaoingia katika ufalme, wakisema ya kwamba wanatenda miujiza ambayo ni miujiza ya ukweli. Sikiza, Yesu akiwa katika dunia hii, yeye hakukuwa anaambia ya kwamba njoo mikutanoni ili kwamba viwete wapone, njoo mikutanoni ili kwamba upate mali, njoo mikutanoni ili kwamba mpokee. Ujumbe wa Yesu ulikuwa ya kwamba tubuni dhambi kwa sababu marejeo ya Yesu i karibu. Lakini sasa tazama katika sayari ya dunia ya sasa, wahubiri karibu wote wa mizimu yote, kila mmoja wanahubiri mambo ya utajiri, wengine wanahubiri mambo ya uponyaji. Ndiyo sababu imesababisha vita imeongezeka duniani, machanga yameongezeka duniani, familia zimeanguka na uongo umekithiri sana katika dunia. Je, Yesu atakuja kuwaambiaje au atakapokuja? Yesu atawaambia namna gani? Fungu la 23. Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu, wasikiao na watendao. Kwa hivyo siku itafika hawa watu Yesu akirudi atawafukuza, sababu walikuwa wanatumia mbinu za kiushetani katika kutenda makuu, nguvu za kiushetani katika kutenda miujiza. Na wakifukuza jinsi hiyo, wao watajitetea namna gani? Fungu la 22 ya Mathayo 7, maandiko yanasemaje? Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako tukatoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza? Kwa hivyo wataendelea kujifanya nini? Kujiinua na kusema ya kwamba hakika tukiwa katika sayari ya dunia, unapotuambia ondokeni, sisi hutujui, na tulitenda makuu tukiwa katika duniani. Kwa hivyo Yesu ana acha na miujiza, kila alicho nacho na acha ni ya kwamba anahitaji wewe msikilizaji na wewe mtazamaji uokoke. Katika wokovu wako mbingu inafurahi, kulingana na Luka 15 mstari wa 7 na ule wa 10, inasema ya kwamba roho moja ikiokoka inakuwa ni faida mbinguni, mbingu inafurahi na malaika, kuliko ukisema kiwete ametembea kisa anarudi anaendelea kuwa mwizi, anaendelea kuwa mdhambi. Kwa hivyo Mungu sio miujiza. Kwa hivyo hawa wenye miujiza watawapoteza wangapi? Maandiko inasema katika Mathayo 24 fungu la 11, na manabii wengi wa uongo watatokea na kuwadanganya wengi. Tazama, watu hao wa uongo wenye wanaotumia nyoka, wanaotumia maji, wanaotumia mafuta, wanaotumia vitambaa, wanapoita mikutano, watu wanapanda hata ndege kutoka kwao nyumbani kwao katika miji ya mbali, wakikuja kuzingira katika viwanda vikubwa, ili ya kwamba wapate nini? Wapate wameponywa. Kwa hivyo hao wenye miujiza Mungu hawafahamu na hata waelekei katika mawazo yao, watadanganya wengi. Ndio sababu ukiona katika mikutano yao umetazama vile wanasema kwamba viwete wanapona na ni uongo, wanasema wagonjwa wanapona na ni uongo, wanasema watu wanakuwa matajiri ni uongo. Umesikia vile yule msichana amesimulia ya kwamba wanatumia mapepo na nguvu za yule mwovu. Je, haya mambo yataendelea kuwa mpaka lini? Kitabu ni Mathayo 24 fungu la 24, maandiko yanasema, kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Kwa hivyo ndugu wapendwa, hawa ambao ni watenda miujiza Ambao manabii wa uongo na makristo wa uongo hawana wanapotoza hata wateule. Mteule utapotoza namna gani? Umekuwa na ugonjwa, labda ni ugonjwa wa saratani, ugonjwa wa mapepo, umekusumbua kwa muda mrefu, umetumia mali zako zote, na huyu anakuja mazingaumbwe zake za uchawi, anafanya mazingaumbwe zake, unapata kwa sababu ni wachawi, ugonjwa ule mtu anapona. Akifungua kanisa hapo, unaacha kumfuata Yesu, unaanza kumfuata mwanadamu, ukisema ni nabii wa Mungu, ni mkombozi wa Mungu, na amechukua sehemu ya Mungu. Kwa hivyo ndugu wapendwa, nataka niwaambie jihadharini na mambo ya dunia hii, kumchua kwamba Yesu anarudi, uwe kwamba umeokoka, Yesu akija tuende nyumbani. Mungu awabariki mpaka siku nyingine, ni kupitia kwa jina la Yesu. Huyo ni mtumishi wa Mungu Innocent Wabuyele. Asante sana.